Tumekusudia kuzifanya kwa muda wa miaka 5. Mnanielewa jamani? Kwa muda wa miaka 5 zipo barabara ambazo tumekusudia kuzifanya. Ikiwa mtamchagua Musa Godfrey Mbuga na madiwani hayo, maana yake utakuwa umechagua barabara ya kutoka Mabulutagu kwenda Mwashata kwenda Ntobo kwenda kutokezea Kisesa. Na nataka niwahakikishie kwenye hili, hata kabla sijaenda kuapa, ninawahakikishia barabara itakuwa imeshafika Mwashata. Waingereza wanasema you have to take my word. Shikeni haya maneno yangu, mtanihoji kwa haya. Kabla sijaenda kuapa, barabara itakuwa imeshafika Mwashata. Mnanielewa jamani? Ya kutoka Mabulutagu kwenda Mwashata kwenda Ntobo mpaka Kisesa. Mnanielewa jamani? Ikiwa utamchagua Musa Godfrey Mbuga, utakuwa umechagua barabara ya kutoka Kisesa, kutoka Sakasaka kwenda Ming'ongwa kuja Dagwisha. Ikiwa utamchagua Musa Godfrey Mbuga, utakuwa umechagua daraja la kuunganisha Ming'ongwa kwenda Nyanza. Ikiwa utamchagua Musa Godfrey Mbuga, utakuwa umechagua barabara ya kutoka Nzanza kwenda mpaka Mwandu Itinje, Mwandu Kisesa. Mnanielewa ndugu zangu? Ikiwa utamchagua Musa Godfrey Mbuga, utakuwa umechagua kujenga daraja la kutoka Mwagai kwenda Mbaragane. Utakuwa umechagua barabara ya kutoka Mwagai kwenda Mbaragane. Mnanielewa ndugu zangu? Ninaongea habari ya barabara hizi ambazo ziko chini ya TARURA. Kwa hiyo ndani ya muda mfupi na mtaanza kuona kazi inaanza kufanyika. Nataka niwaambie habari ya maji. Ikiwa mtamchagua Musa Godfrey Mbuga pamoja na madiwani hawa, mtakuwa mmechagua mradi wa maji wa bilioni 600 ambao unatokea Bariadi kuja Itilima, na tayari bomba limeshafika Itilima. Na huu mradi ndugu zangu, nataka niwaambie, bomba litakapokuwa linapita kuanzia Kisesa njoo mpaka Mwandoya, nenda mpaka Meatu, itakuwa inahudumia kilomita 12 upande wa kushoto na kilomita 12 upande wa kulia. Mnanielewa jamani? Kwa hiyo vijiji vyote 12, vijiji vyote kilomita 12 upande wa kushoto na vijiji vyote kilomita 12 upande wa kulia, vyote vitahudumiwa. Na vile ambavyo viko umbali zaidi ya kilomita 12, RUWASA wataweka booster kwa ajili ya kusambaza maji na sehemu zingine. Mnanielewa ndugu zangu? Kwa hiyo nataka niwaombe ndugu zangu, Oktoba 29 nenda ukapige kwa Musa Godfrey Mbuga. Huyo huyo. Nataka niwaambie Oktoba 29 nenda ukatiki kwa madiwani hawa. Mnanielewa jamani? Kwa sababu mimi kama mbunge wa CCM siwezi kufanya kazi peke yangu mpaka kwenye kata. Ni lazima nifanye na hawa madiwani. Ni lazima mniunganishe na watu sahihi ambao tutavuta kwa pamoja. Mnanielewa jamani? Nimewaambia habari ya maji. Kwa hiyo haya maji ya Ziwa Victoria yatakayotoka kutoka Bariadi mpaka Meatu, maana yake tutafaidika wote. Muda ungelitosha ningeliwaambia habari ya kilimo. Ninajua kuna changamoto ya bei ya mbaazi. Ninajua kuna changamoto ya bei ya pamba. Dawa yako chagua Musa Godfrey Mbuga tarehe 29. Najua kuna changamoto ya tembo. Mnanielewa ndugu zangu? Najua kuna changamoto ya tembo. Serikali imefanya kwa kiasi ilichoweza. Imejenga vituo vya doria baadhi ya maeneo. Ikiwa mtanipa ridhaa, nitaenda kushirikiana pamoja na wenzangu madiwani hawa kuhakikisha tunaongeza vituo vya doria. Mnanielewa jamani? Ninawaomba tarehe 29 mkatiki kwa Samia, tarehe 29 mkatiki kwa Musa Mbuga, tarehe 29 mkatiki kwa hawa madiwani. Ikiwa mtachagua Musa Godfrey Mbuga kwa mji huu wa Mwandoya, tutaweka barabara kilomita 8 kwenye hii mitaa, kilomita 8 kwenye hii mitaa, na tutaweka kwenye uchochoro wote, kwenye zile barabara za mitaani tutaweka taa. Mnanielewa jamani? Haya yako ndani ya uwezo na yanatekelezeka, yanahitaji kiongozi makini wa CCM.